Tutaangaliana vizuri.
We nikuulize, are you dating your girlfriend ama you're dating your daughter?
Oh, Mr. Ken.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Umezuia light? Yes. Okay. My people, singetaka kuongea sana. Tumeongea kama venye the last episode imeisha kwamba we are waiting for Mr.
Mr. Ken.
Mr. Ken, yes. Mr. Ken is your nani?
My fiancé, my love.
Your love.
Yeah.
Okay, that is very cool. So you love him, eh?
Yeah.
Okay, that is very good. And that is very okay. And we are expecting Mr. Ken here in this office. It's almost saa 4 inaelekea. So because it took a lot of time before akuja hapa, hata sio kuelekea, I think ni saa 4 na nusu hivi. So I want to do something, eh? I want to see his reaction. Just do this, eh? This is my office hapa hivi kando, my private one. Madam Secretary, you can take her there. Just enda utulie hapo. I want you to listen your husband akiongea kama hauyuko, lakini unamsikiza. Sawa? Usikie kila kitu utafanya. Sawa?
Yeah.
Then unini hivyo. Sawa?
Okay.
Yeah, sawa?
Okay then.
Okay, nufanye hivyo itakuwa mzuri. Sawa. No, make sure uko mahali penye utasikiza, sawa? Kila kitu. Okay, my people, I decided to do this because actually saa ingine watu wanataka kujua. Unaona leo ilikuwa siku yangu ya kujinice kiasi. Kaenda venye kumeenda, but I'm okay, I'm alright, I'm fine. Job ni job, manzee, kupumzika tunasemanga ni binguni, hapa duniani tunapita tu. And again for those ambao wamekuwa flooded, kuna mtu anabisha huko, angalia ni nani. Kwa hao wenye wamebebwa na maji ambao wamepitia makubwa magumu, tunawaombea Mungu akuwe nao wazidi kusaidika. Yes.
Kumbe ni wewe sasa.
Ni aje ndugu yangu?
Unanisalimia nini?
Ni aje? Suka chini tuongee.
Tuharibie nini, uniharibie dawa huko halafu tena ukuje hapa.
Kaa chini tuongee.
Sasa wewe ndio professional.
Professional nini bro? Si tukae chini tuongee.
Ai, hii haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa nini? Nini haiwezi kuwa?
Sasa uniharibie doa huko please, nilikuwa nimerelax. Na tena unakuja hapa kunipigia pigia simu.
Mi bibi yako ndo amenitafuta, sio mimi nimemtafuta.
Ah, hiyo siwezi itikia.
Unaona? Akaniambia, ah bro, ni nini?
Nitatoka hapa.
Acha ujinga wewe. Kaa chini. Kaa chini hapa tuongee.
Sasa mbona uniharibie uniharibie doa huko?
Sisi ni wanaume bana. Sasa unanishika mashati ya nini? Nimekuharibia ama umejiharibia? Simu yako ndo imekuharibia bro. Simu yako ndiko na mambo zako. Wewe ulikuwa na chat na wamama, ulikuwa unasema nini? Eh?
Tutaangaliana vizuri wewe.
We nikuulize, are you dating your girlfriend ama you are dating your daughter?
Sasa hizo ni maneno gani unaanza hapa?
Ah, si ni swali bro, ni swali nakuuliza. Ni nini?
Utatoka huko.
Nini? Natoka kwani kwako? Bro, kaa chini tuongee.
Sasa unanipigia simu kwa nini?
Kaa chini tuongee.
Ningejua ni wewe singekuja huku.
Sawa?
Nataka tuongee nini?
Si wewe bro, bibi yako amekuja akaniomba simu yangu nikakupigia. In fact, nimetumia credit yangu, you can refund my dough. Sawa?
Sasa nitakurudishia.
Hata niliwalipia bili huko na ulikuwa una cheat bana. How can you do that to your, is it even your daughter ama your husband, your girlfriend?
Sema chenye umeniletea.
Let me ask you something direct. Unataka kuwa msia mtoto wako bro?
Sasa hizo ni story gani?
Ni swali juu hiyo ni kitu iko.
Tuwe?
Tuongee tu reality. Ni swali.
Hizo maswali hufai kuniuliza. Unamtaka ama? Unamtaka ama?
Nataka bibi yako nipeleke wapi?
Vile tu niliona, hata nilikuonea 18. Vile tu ulianza kukuja ukatupiga piga mapicha hapo. Nikadoubt. Sasa ona vile ulifanya.
Nilikupiga picha saa ngapi?
Nadhani sikuwaona.
Nilikuwa nakupiga picha mimi? Mimi uliona nikikupiga picha mimi? Bro, we cheki, wacha kunini. Acha mambo mengi. We niambie kilichokuleta hapa ni nini? Kama huna kitu imekuleta hapa, you can as well as Uende.
Sawa, umesema tukuje tuongee.
Yes.
Sawa.
Sawa, wacha nikuulize swali. Kitu cha kwanza, tell me the truth, man to man. Siko baya. This is my job. Ukiona nimevaa hivi si ati siko professional. Najua kitu nafanya. Leo nilikuwa weekend zangu nikaona tu mnashikana shikana nikasema ni wasanitize. Sikuwa na ubaya. That's why sija nini.
Mtu hakujagi na hizo njia.
Sikiza ndugu yangu, unaona kuexplainia. Unaona? So kama kuna anything tumekosana pale, I'm sorry. But wacha nikuulize swali. How can you do that to your own daughter, man? We are man to man. How can you how do you want why do you want to marry your daughter?
Mbona nataka kujua.
Okay. As well as it does not concern me that much, but she's a human being, man, and that is against the law. You cannot date your own daughter, man. Okay. If she's over age, it's okay.
Mtu ako na ID ni mtoto. Ama una
Yeah, it's okay. No, nimekuambia it's okay. But kimila zetu kama Waafrika, you're doing wrong, man. It doesn't matter where you're coming from, clan gani, kama ni Mkikuyu, Mkisii, Mjaluo, but it does not allow any African to do that. Why are you doing this?
Wewe umenirudisha nyuma sana wewe.
Nimekurudisha nyuma ama nimekuharibia plani yako yenye ni mbaya?
Kila kitu umeharibu.
Plan ni mbaya.
Si plan ba, unawezaje taka kuoa mtu mtoto wako?
Si ndio hiyo swali nafaa kukuuliza au nijibu? Why?
Huyo ni bibi yangu. So hakuna kitu ingine unafaa kujua.
So ushamgeuza sasa akakuwa bibi. Bro, that girl is mara ni age mara mbili kwako bana. She's even hata sijui kama ameshika ID. Si ameshika ID yule.
Age doesn't matter.
It doesn't matter.
As long as mnapendana.
That is very real. But why marry your own? Bro, nilisoma message pale you wanted to revenge. Tell us this revenge ni ya nini? To explain hii kitu. Maybe we can understand you, pia sisi tuache kukujudge. Nobody's judging you, but we are trying to understand your side of the story.
Ni sawa. Nataka ukweli.
Yes.
Ukweli ni hivi. Sikatai ni mtoto wangu.
Mhm.
Mamake ndiye alikosea.
Mhm.
Alitaka kuniua juu sina kitu. Akaanza kutembea na wanaume wengine. Sasa time yenye nilijua hiyo story, mamake akakuwa na plan ya kunipoi poison. Naye rafiki mwenye alimnunulia hiyo poison akani inform tu. Unaona? Sasa hapo ndipo tulitengana.
Mm.
So
Huyo ni biological daughter wako exactly? Ulikuwa unajua ni msichana wako ama unaweza kashuku labda hiyo time unasema sijui bibi yako alikuwa anakucheat ndo alifanya?
hapo sasa ndio nashuku kabisa.
Kiaje? Unashuku ama ulishuku?
Juu rafiki nilishuku na niko na evidence pamoja.
Mm. Hebu kwanza nikuweke hii tuongee vizuri juu sasa saa hii kuna haja ya kuvurugana bana. Tuongee kama wanaume. Mhm.
Nilishuku na niko na evidence.
Mhm.
Juu wenye alikuwa na cheat na wao ni marafiki zangu.
Mm. Mm.
So mmoja wa huyo rafiki ndiye alimpachika mimba rafiki yangu
Rafiki yako alipachika mamake huyu msichana sasa mimi.
ya sasa huyu sasa mtoto, eh,
Huyo mtoto. Bibi yako alikuwa anaitwa nani?
alikuwa anaitwa Sara.
Sara.
Ya.
Mamake huyu sasa Millicent.
Basi.
Unaona? Sasa bro, wacha nikuulize swali. What made you? Okay, just explain to me exactly the story kwa sababu najua hapo kuna story. Nao bibi yako alikuwa anataka kukuua. Nini ilikuwa inafanya atake kukuua?
Juu alikuja kujua nitajua ukweli kuhusiana na hii relationship na marafiki zangu,
Mm. Mm. What about the message yenye niliona ukisema ati alikuacha kwa sababu ya umaskini wako?
na pia hiyo umaskini. Hizo vitu mbili zilipelekana.
Mm. So ukaona okay, hiyo story yenu iko mbali sana na huyu msichana. I want to know exactly apart from hiyo story yenu, ni nini ilifanya basi uamue kuoa huyu? Is it because of love ama ni revenge?
Actually, vile naweza sema Hiyo hapo awali sikuwa nampenda.
Hukuwa unampenda.
Yeah.
Kwanza tuanzie hapo kwa hukuwa unampenda. Hukuwa unampenda kwa nini?
Juu nilikuwa na revenge. Lakini time yenye tulikuja tukakuwa tunaingiana kabisa mpaka tukaanisha pamoja, hapo ndipo niliamua nilimpenda yangu yote.
Pause kidogo. Acha nikuulize swali ndugu yangu. Unataka kuniambia okay, umeshafanya mapenzi na mtoto?
Si mara moja ama mbili.
Wakati unamvua nguo, humuoni kama ni mtoto wako?
Hapo hata wewe huwezi ona kama ni mtoto wako juu si wako.
Okay, si wako aje bro? Si hakuna wakati hata mmoja amewahi kuita daddy akiwa mdogo?
Hata hajawahi.
Are you sure?
Niko 100% sure.
So okay, ukakuja ukitaka kufanya revenge. After kutaka kufanya revenge na nini ili okay, aha. After kutaka kufanya revenge, nini ilifanya sasa uache kufanya revenge uanze kumtaka? Ama unasema unampenda ndio akurudie ili siku muendelee na mapenzi yenu ndio ifike maybe ile kitu yenye unataka.
Hapana.
So how do you think revenge ingekuwa poa kutoka kupatikana kwa mtoto? Utapata aje revenge kwa mtoto ili hali mamake ndo alikukosea? Si ungeendea revenge kwa mama yake?
Nayo hiyo wakati haigepatikana.
Si mamake bado ako hai?
Ako hai sikatai, lakini
Si ako sawa?
hapo sasa sijui juu hata mara ya mwisho kuongea na yeye hata sikumbuki ilikuwa lini.
I want
Lakini mtu mwenye nilipata rahisi ni huyu mtoto wake.
Okay.
And that's why niliamua ile kunihurt alinihurt, hiyo ndio nitalipiza kisasi.
Utalipisha kisasi.
Yeah.
Alikuhurt aje exactly? Hebu tuelezee ka story kako wewe na Sara sasa kabla huyu sasa. Hebu tuelezee tu kidogo tuelewe what really happened there.
Najua umaskini nayo inapiganga nini. So after kunifanyia madharau, nikiingia kwa nyumba hanioni kama ni mtu, kutembea na marafiki atakaa sijui. Hiyo ni madharau. Na mi ndiye na mprovidea kila kitu.
Una provide as a husband, eh?
Yeah. Sasa hakuwa ananivalue. Yeye alikuwa tu anaona kama mi ni mtu chokora tu huko.
Anakuona mtu normal.
Hata si mtu normal juu hata kama ni mtu normal hufai kumtreat hivyo.
Kweli. Sasa according to you ukadecide kumfanyia nini? Kufanya revenge by kuoa mtoto wake.
Hiyo ndio plan nilikuwa nayo. Lakini sasa nimeamua kufanya huyu mtoto wake bibi yangu. Yeah.
Ukafanya so, bro, wewe huoni kama that is dangerous? You don't you see like it is wrong?
Si dangerous hapo.
Cameraman, tuko sawa? Wow. Okay, now you're here. What do you want exactly? You want to tell her that I want to take you home. We have to continue. Do you think kama harusi according to wewe hiyo ambayo unasema mnapanga, do you think bado itaendelea?
Kaa yeye ataitikia ako sawa, tutaendelesha. Juu tushapanga kila kitu. Kila kitu iko tayari. Ni vile tu sijui shetani alikutoa wapi wewe ukakuja kutuharibia.
Mimi si shetani, mimi ni Mungu. Mungu alinitoa wapi nikakuja kuwasaidia.
Kuna usaidizi ilikuwa hapo.
Sasa hakuna usaidizi kwa nini bro? Sijakusaidia aje? Unaweza kaamka useme sijakusaidia sure. Unaweza amka hivyo useme je, hujanisaidia?
Lakini
Mimi sijakusaidia kwa sababu you are doing wrong. Bro, revenging with your own daughter doesn't make you feel better. In fact, hebu imagine mtoto mtazaa atawaita aje? Atashangaa kuita daddy ama guka. Kwa sababu zote unazicombine.
Nikuulize, kwani unataka huyu msichana nikuachie? Juu hizo maswali saa hii hufai Hizo usiniulize saa hii.
Ni swali tu bro. Mimi nakuuliza tu swali. Juu I'm asking for this kid.
If at all right now maybe umesema
Wakikuja tutajua vile tutawaita.
Umesema umelala na yeye not once, not twice. Sawa. You never know, right now she might be carrying the baby in her womb. Unaona? Unaona? So now assume that this baby atazaliwa. Atakuita nani?
Akikuja tutajua vile ataniita. Achana na hizo story mingi.
Haya, nikuulize swali. You are planning to marry her, si ndio?
Yeah.
Do you inform her mother that you are going to marry her daughter?
Oh, hapana.
So how are you? Kani ulikuwa unataka tu kuiba mtoto wa watu?
Wajua yeye angemuinform na akuje nini harusi. Yeah.
So ulikuwa unataka akuje akuonee kwa harusi?
Bas. Hiyo
That means you are still doing your revenge because she
Saa hii hakuna revenge nafanya.
So angekubali.
Huyo angekubali.
So, Mr. Ken,